Wasiwasi umeibuka nchini kuhusiana na utoshelezaji wa mipira ya kondomu humu nchini baada ya serikali ya Marekani kusitisha ufadhili wake kupitia shirika la USAID. Sasa washikadau katika sekta ya afya wanaitaka serikali kuondoa ushuru kwa mipira hiyo ili kukabiliana na uhaba wake humu nchini. Na kama Laura Otieno anavyotuarifu, kaunti zinaripoti kuwa hifadhi iliyoko inatosheleza tu mahitaji ya miezi 6.
Katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kondomu iliyofanywa kaunti ya Migori, mkurugenzi wa baraza la NSDCC alisema kuwa kuna haja ya taifa la Kenya kuzingatia kupunguza bei ya mipira hiyo ili kujaza pengo iliyoachwa baada ya serikali ya Marekani kusitisha ufadhili. Kaunti ya Migori ikiripotiwa kuwa na mipira inayoweza kukidhi mahitaji ya wakazi kwa miezi 6, jambo ambalo limezua hatihati.
Tunahimiza sana ile tunaita total market approach, ambapo tunasema ya kwamba kama hiyo free condom itakuwa kwa wale hawawezi afford, wataweza kupata hiyo condom ya free, lakini kama wale wanaweza ku afford pia, ukifanya budget yako pia una budget for condom.
Socially marketed condom zikuwe affordable, zikuwe bei ya chini, zitoke kutoka shilingi 100 zipunguke zirudi 30 shilling ama 50 shilling ambayo ni affordable. Hatujali wakitaji taxes kwa zile premium condom.
Kenya inahitaji ya mipira milioni 400 ya kondomu kila mwaka, ila serikali imekuwa ikigawa takriban kondomu milioni 200 pekee. Licha ya takwimu kuonyesha asilimia 68 ya matumizi ya mipira hiyo, vijana ambao hunakili idadi ya juu ya maambukizi ya virusi vya HIV wanaitaka serikali kuwajibika vilivyo.
Kitu ya kwanza tukishapata hata hizo diseases itatu affect kwanza kimasomo hata kiafya. So tungekuwa tunaelezea serikali kwamba iweze kufanya at least mpango uwe wa kuleta hizi condoms na hizi facilities, hata pia waweze kuleta masomo jinsi tunaweza kuwa tunajiepusha according na haya magonjwa pia.
Huku ufadhili katika sekta ya afya ikiendelea kupungua kila kuchao, wadau mbalimbali sasa wanaitaka serikali kuondoa riba kwa bidhaa muhimu ili kuepuka maambukizi ya magonjwa ya zinaa ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.